Angalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia sifa na salamu ziende kwa kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nikukaribisha ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi ambacho ni kipindi maalum kabisa, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Walillahi alhamdu, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unavyoona katika meza yangu leo nilivyo hapa, na vitu ambavyo natamani wewe unayetazama uweze kuvijua. Kwa nini uvijue? Kwa sababu vina faida kubwa sana kama Muislam, lakini pia kama mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siko peke yangu, bali niko na Sheikh Swedi Twaibu. Huyu leo takuwa naye katika kuzungumza suala zima la mustakbali wa Waislamu kuhusiana na chombo chao maalum, si kingine isipokuwa ni BAKWATA. Na leo ndugu yangu, ukiwa nami Ahmed Kandauma pamoja na Sheikh Swedi Twaibu, tutaeleza nini maana ya katiba ya BAKWATA. Ndugu yangu hapa leo Sheikh Swedi Twaibu, yeye ndo ambaye atakayetudadavulia kwa kiasi kikubwa sana, na nimpe kwanza walau wakusalimie. Sheikh Swedi, wasalimie kwanza watazamaji.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Kwa niaba ya watazamaji nimeipokea. Nisitawilishe maneno sana, kwani ninachotaka kugundua mimi na mtazamaji anayetutazama, nini maana ya katiba? Katiba ni nini?
Bismillahi rahmani rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa ujumla katiba ni jambo pana na ni jambo ambalo ukipata nafasi ya kulieleza utalieleza kwa zaidi ya mwezi, unaeleza maana ya katiba.
Katiba.
Lakini wataalamu wamefanya mukhtasari kwamba katiba yani ni sheria au kanuni. Yani kuna mpangilio wa kisheria na mpangilio wa kanuni. Vyote hivi vinaainisha juu ya chama, shirika, taasisi zitakavyoendeshwa.
Ndio.
Kwa hiyo kabla mjaanzisha chama au hamjaanzisha shirika au hamjawa na utaratibu wa kufanya mambo yenu, lazima mtengeneze utaratibu utakao waongoza. Kwa hiyo hili linasaidia kuondoa migongano. Na katiba ziko aina mbili.
Ndio.
Kuna katiba ambayo inaandikwa na kuna katiba ambayo haiandikwi.
Kwa nini?
Kwa maana kuna wakati mnakubaliana, jamani, tunaanza safari siku tatu tutakuwa sehemu fulani, lakini tutafanya kadha, tutafanya kadha, tutafanya kadha, na wote mnakubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo ikifika time fulani ya kufanya jambo fulani lazima mfanye. Ikifika time fulani ya kufanya jambo fulani lazima mfanye. Hiyo ni katiba. Lakini kuna wakati mnaandika kabisa,
Hii katiba ya kwanza ya maneno.
hii ni katiba ya kwanza ya maneno, sadakta.
Hii katiba ya kwanza ya maneno.
Katiba ya pili ya maandishi mnaweka kabisa kwenye maandishi kwamba leo tutaanza safari kuelekea Morogoro kwa kuandika.
By document sasa hiyo, kwa kuandika.
Alafu tukifika Morogoro tutakaa kidogo, tutakwenda Kagera kwa kuandika. Na tukifika Kagera tutafanya kadha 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 na tutageuza. Lakini hayo yote yanakuwa kwenye maandishi.
Kwenye maandishi.
Kwa kila mtu anapekua sasa, leo tuko Tabora, kumbe tunatakiwa tupite Sangapi. Ile ndio inakuwa katiba. Lakini ukija kwenye jumla ya wasajili wote, hakuna chombo chochote kinachoongoza wananchi, ikiwemo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambacho hakijasajiliwa kwa kupitia mifumo ya katiba. Kwa hiyo kwa ufupi unaweza ukasema katiba ni maneno yaliyoandikwa au ambayo hayajaandikwa yanayoainisha namna mtakavyoendesha shughuli yenu, iwe chama, iwe shirika, iwe taasisi, iwe chombo chochote au kundi la kufa na kuzikana au la kusaidizana au la kufanya shughuli za sherehe. Hiyo ndio inaitwa katiba.
Yaani maana yake mnapokubaliana, baada ya kukubaliana, ima mmekubaliana kwa mazungumzo, kwa maana hii ni katiba, lakini ima mkakubaliana kwa maana haya sasa tunakuwa katika maandishi, hii nayo pia ni katika katiba.
Naam. Naam. Hiyo ndio katiba.
Mtazamaji, natumaini ameanza kujua nini maana ya katiba.
Naam.
Sasa kama nimejua nini maana ya katiba kwa general, kwa ujumla, sasa nakuja special leo hii, nataka kujua katiba ya BAKWATA ipo katika namna gani?
Naam. Sasa kabla hatujaenda katika katiba ya BAKWATA ambayo sasa ndio tutakapoelekea na bila shaka ndio kusudio la uwepo wetu hapa leo, ni kwamba katiba kwanza tujue imegawanyika katika maeneo matatu.
Matatu.
Katiba zote duniani, ingawa ukifuatilia unakuta katiba ya India ndio ndefu na kubwa kuliko katiba zote duniani. Maeneo matatu haya, sehemu ya kwanza ya katiba, yani professional, lazima katiba iseme hawa watu wanaotaka kufanya jambo fulani au wako eneo fulani, hata kama ni ya nchi, lazima mseme mko wapi. Mfano leo BAKWATA katiba yake inatakiwa iseme au imesema wako wapi, Location, mipaka yake, mko sehemu gani, na makao makuu yenu yatakuwa wapi.
Location.
Je, mtatoka nje ya Tanzania au mtakuwa ndani ya Tanzania? Mfano, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA halivuki kwenda Zanzibar.
Ndio, kwa nini?
Kwa hiyo ni kwa sababu ya muundo wenyewe ulipo, kwa sababu Zanzibar iko serikali ambayo kwa niaba ya Waislamu ina muundo wake wa kuwahudumia Waislamu. Huku Tanzania bara hatuna muundo rasmi wa kuwahudumia Waislamu.
Waislamu.
Kwa hiyo muundo wake unatokana na BAKWATA. Kwa hiyo unavyosema mipaka, unakusudia BAKWATA iwe ndani ya mipaka ya Tanzania bara na mikoa ya Tanzania bara, na lazima ionyeshe hadhi yake. Yani tunasema status, yani hadhi yake ni ipi, yani ina uwezo wa kuwa nani katika nchi, katika Tanzania.
Ewa. Katika nchi. Ndio.
Na ndio maana utakuta kwenye katiba tutakapoifikia tutajua hadhi ya BAKWATA ikoje, na ndicho kilichosajiliwa ndani ya BAKWATA
Ya BAKWATA. Ndio. Na ndio mimi ninaitaka na mtazamaji pia anaitaka.
bila shaka. Kwa hiyo leo ataipata. Lakini pia lazima tujue ndani ya sehemu hii ya kwanza tupate kujua jina ambalo tunataraji lisigongane na sehemu nyingine. Kusiwepo BAKWATA alafu kuna BAKWATA nyingine, kuna BAKWATA nyingine. Nataka likipatikana jina la BAKWATA liwe ni hilo hilo, na mtu mwingine atakaye kuja kuanzisha aanzishe chombo ambacho jina lake ni tofauti la BAKWATA, hata kama litakuwa na madhumuni yanayofanana. Kwa hiyo mkifanya hivyo, hiyo ndio sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya katiba zote duniani na hata ya BAKWATA iko hivyo hivyo, ni lazima tupate madhumuni ya hicho chombo.
Kabla hujaenda kwenye madhumuni, BAKWATA ni kifupi, kwa maana maelezo kamili ni nini?
Na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Ndio BAKWATA.
Ndo kifupi chake BAKWATA.
BAKWATA
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. The National Muslim Council of Tanzania.
ndio BAKWATA
Ndo BAKWATA. Kwa hiyo popote utakapokuta BAKWATA ujue hili ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Tanzania. Ijapokuwa tu itakuwa inabadilika, labda hapa wilaya, hapa mkoa, yani, lakini ni BAKWATA.
Ndio hicho ninachokuja sasa kukueleza kwenye madhumuni. Sehemu ya tatu sasa, muundo wake.
Madhumuni ewa, muundo wake ewa, ewa, ewa.
Hiyo namba tatu sasa ni muundo wake. Kwa hiyo namba mbili, sehemu ya pili ni madhumuni. Chombo chochote kinachotaka kufanyika, aidha kisajiliwe Wizara ya Mambo ya Ndani au kisajiliwe katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, au isajiliwe kwa Wizara ya Katiba ambapo ni RITA kule kwa wadhamini, au popote itakapoweza kusajiliwa.
Ndio ya jamii, jinsia na wanawake wa makundi maalum, Wizara ya Katiba ewa.
Hata vyama vya siasa lazima visajiliwe kule kwa msajili wa vyama vya siasa.
Ndio.
Lazima uonyeshe madhumuni. Nini maana ya madhumuni? Ni kwamba mnataka kufanya nini? Yaani nyinyi kazi yenu itakuwa nini katika nchi hii?
Katika nchi, naam.
Kwa hiyo ili tusije tukagongana, ukajikuta unafanya kazi za serikali, usije ukajikuta unafanya kazi za wizara, usije ukajikuta unafanya kazi za mtu mwingine, lazima uonyeshe madhumuni. Kwa hiyo madhumuni yale mnayoyaweka ndiyo yatakayomfanya serikali ajue wewe unatakiwa usajiliwe NGO, wewe unatakiwa usajiliwe mambo ya ndani huku kwenye vyama vya hiari, wewe unatakiwa usajiliwe RITA.
Na ndio maana kwa maelezo hayo sasa isije ikawa kuna lugha gongana.
Na
Inawezekana madhumuni ya kwangu mimi, ya taasisi yangu mimi, ikawa inaendana na madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Ndio hicho sasa.
Kwa maana yake hapa kutakuwa kuna mkanganyiko.
Lazima mtagongana.
Lazima.
Na ndio moja ya msajili kukagua, kuhakikisha, yani ndio maana unakuta mkuu wa wilaya wote hao wanatakiwa wapitie kabla haijafika hata kwa msajili. Kwa maana kuhakikisha kuna taasisi nyingine ambayo inafanya majukumu kama haya, na kama ipo mgawane, yani watayafanyaje?
Na hapa ewa.
Kwa hiyo lazima taasisi inayosajiliwa iwe na majukumu hata kama yanafanana, lakini implementation yake isije ikafanana, yani utekelezaji wake. Kuna majukumu naweza mkafanana.
Ewa.
Leo hii unasema sisi tunawahudumia mayatima katika kufanyaje sasa?
Ndio.
Kujenga, au katika kufanyaje? Kutoa misaada, au katika kufundisha. Kwa lazima hivi vitu tunapovifafanua ndo anaelewa sasa, kumbe huyu yuko hivi. Lakini pia sio hilo tu, kujua unaweza ukakuta taasisi yako unataka uisajili mambo ya ndani, lakini sio mambo ya ndani, lazima ukaisajili kwenye non government organization, unaona, au ukaisajili RITA.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea, wengine wanakimbilia RITA, kumbe kule hata hutakiwi kusajili kule, nenda NGO utamalizaga kila kitu, lakini nenda Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo sehemu ya pili ya katiba ambayo madhumuni,
Ni madhumuni ambayo hapo hapo kwenye madhumuni inawezekana hapa swali langu moja tu la kinanilio.
ndio
Mara nyingine kuna taasisi ambayo imesajiliwa na upia na RITA na Wizara ya Mambo ya Ndani, ambayo ukitazama madhumuni yake yanaendana na BAKWATA.
naam.
Sasa ufikia wakati kukawa na mkanganyiko. Sasa huu mkanganyiko huu ambao wa kukutana katika yale madhumuni ambayo yalioingiana, nani ambaye anakuwa na power?
Pale kimsingi ni lazima
Kwa sababu wakati mwingine unasema na sisi tumesajiliwa, tunatambulika maana yake na wizara, na RITA inatutambua na madhumuni mnayofanya kama na sisi tunaingiliana.
naam.
Kwa nini nyie mna power, sisi hatuna power?
Lakini katika swala zima kitakachokuja kuangaliwa sasa hapo ni power gani au nguvu gani? Nafikiri unakusudia nguvu.
Ewa.
Ni nguvu gani unayotakiwa kuwa nayo? Kwa sababu nguvu zina viwango.
Mm. Mm.
Sio kaingia kwenye ngumi za kati afu kaenda kupigana kwenye ngumi za juu.
Eh.
Kwa hiyo moja ya kazi sasa ya msajili au ya wasajili ni kuwafafanulia hawa kwamba hatua hii mlikofika hapa, nyinyi mnaishia hapa, nyinyi mnaishia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Haina haja ya kugongana.
Mm.
Lakini kimsingi ninachotaka kueleza, sehemu ya pili ya katiba inatakiwa iwe na madhumuni, na sehemu ya tatu ya katiba unazoziona lazima iwe na muundo.
Mm. Mm. Madhumuni na.
Humo ndani ya muundo ndo unapata viongozi, ndo unapopata madaraka yao, ndo unapopata wanapatikanaje na wanaondokaje.
Ewa. Mhm. Mm.
Hiyo ndio kwa ujumla ni katiba. Sehemu ya kwanza lazima kuwepo na utangulizi ambao tunataka tukujue wewe taasisi ni nani na uko wapi na unafanya kazi geographical, unafanya kazi wapi na unaishia wapi, maeneo gani na una hadhi gani, kwa maana ya status kwamba wewe ni mtu wa namna gani.
Na utangulizi. Eh. Ni nani? Ewa. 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 Mm. Wa namna gani?
Kwa sababu unawezekana ni mambo ya Kiislamu tu, ya kidini tu ndio kwa tushakujua.
Mm. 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 Mm.
Lakini kama unachanganya mambo ya kidini na ya kijamii tunajua wewe sasa uende sehemu fulani.
Ya kidini na ya kijamii. Sehemu fulani.
Kwa hiyo tunakuwa tumeshakujua. Siku tukikukuta eneo jingine hatulalamiki.
Mm.
Kwamba wewe ulisema mambo ya dini, sasa huku unafanya nini sasa?
Mm.
Unaona, ndio maana ya katiba.
Mm.
Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili lazima tupate madhumuni. Madhumuni yale ndio tutakayo ndo msajili au serikali itakayo kumonita nayo kujua kwamba wewe ulisema unafanya hili.
Kwa nini umeingia kwenye hili?
Sasa kwa nini unafanya hili?
Hili mbona sio lako na mamlaka yako ni haya,
Na wewe ndio uliyetuletea tukakubaliana kwamba unafanya hivi na ukatia sahihi na sisi tukatia sahihi.
na nguvu yako mbona inaishia hapa?
Mbona inaishia hapa sasa?
Mbona inataka kuzidi nguvu yako?
Mbona unaenda sehemu nyingine?
Mimi natamani hapo.
Na ya tatu sasa ndio ile mfumo sasa wa muundo.
Ehe. Mm.
Hapa pia kuna mgongano. Hii katiba isingesema, maana yake tungekuwa tunavamia nafasi.
Ewa, eh.
Kwa hiyo lazima tujue hiki chombo hiki au hii taasisi itakuwa na mwenyekiti na anapatikanaje, na madaraka yake yakoje, na anaondokaje.
Mm. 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 Eh. Mm.
Na kwa hiyo hilo ndio, kwa hiyo kule kutapatikana viongozi wanapatikanaje na wanaondokaje, Wana majukumu yao yepi?
Mm. Mm. Mm.
Huko sasa ndio utakutana na vitu vinaitwa mkutano mkuu, utakutana na vitu vinaitwa kamati za utendaji, utakutana na kamati za kwa mfano katika mashirika utakuta bodi za wakurugenzi na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio inaitwa katiba.
Katiba. Hapo hapo swali langu lingine la kiuchokozi.
Na
Katiba hizi zimetungwa na watu walipokubaliana wakasema tunatunga katiba yetu itakuwa ni hii na hii. Lakini je, mkononi mwangu nikiangalia hii ni katiba ya mwaka 2018. Je, kuna katiba ngapi za BAKWATA ambazo zimepita mpaka kufikia hii?
Kimsingi ni kwamba katiba zishapita nyingi sana. Ipo katiba ya mwaka 1967 ambayo ndio ilikuja kupitishwa mwaka 1968 ambayo ndio katiba ya kwanza kabisa ya BAKWATA.
Ya BAKWATA.
Lakini baadaye hapo katikati mwaka 1978, 72 walifanya mabadiliko kwa sababu kuna mabadiliko ya uongozi yalipatikana. Ingawa historia ya huko tutaieleza kwa nini BAKWATA iliundwa, tutakuja kueleza huko tutakuja kueleza ilikuwaje BAKWATA ikaundwa.
Na naitamani na mtazamaji pia anaitamani.
Je, hapakuwepo na chombo kingine kabla ya BAKWATA? Kwa nini BAKWATA ianzie 68? Na maana hakukuwepo Waislamu huko kabla ya hapo au nini?
Hakukuwepo Waislamu au kulikuwaje?
Tutakuja kulieleza. Mwaka 1972 mambo yalivyokuwa na kwenda nitakuja kueleza huko baadaye kwa nini ni mwaka 1972 tulifanya mabadiliko. Lakini
Mtazamaji awe na subira tu. Mambo yatakwenda hatua kwa hatua.
kwa sababu hii kitu tumepanga kukieleza ili waumini na watu wengine waelewe nini BAKWATA. Yaani BAKWATA ni kitu gani? Yaani ndio maana tunatakiwa tudadavue nje ndani kupatikana kwake na kabla ya yeye alikuwepo nani? Unaona? Mwaka 72 wakafanya mabadiliko. Lakini mwaka 1978 na nitakueleza kwa nini hii miaka inaendana na maazimio. Mwaka 72 ni azimio la Musoma, mwaka 78 ni baada ya kuunganisha ASP na TANU ambayo ni mwaka 77. Mwaka 1978 kukafanyika mabadiliko ya katiba. Lakini katiba ambayo sasa tunaweza tukasema ndo base ambayo tunaitumia mabadiliko ya mwaka 1984. 1984, hiyo sasa ndio imejikita pale kwa sababu ndipo waumini waliporidhika sasa hii ndio katiba yetu.
1984.
Nitakupa kitu kidogo ambacho tutakuja kukizungumza nyuma, lakini nataka nikidokeze kidogo kwa sababu inawezekana mtazamaji akawa na akielewe. Huko nyuma aliyekuwa bosi wa BAKWATA alikuwa anaitwa mwenyekiti wa taifa wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Wa Tanzania ndio.
Ambaye alafu anayefuatia kwa ubosi ni shehe mkuu wa Tanzania.
Ndio.
Sasa Waislamu kilikuwa kinawapa tabu. Yaani unamchukua mtu fulani hivi ambaye kilichomuingiza pale sio elimu ya dini, anakuja kuwa bosi wa mtu mwenye elimu ya dini tena kwenye chombo cha Kiislamu.
Ndio. Wa mtu mwenye elimu ya dini.
Kwa hiyo walikuwa wanapata tabu hapo. Wakafanikiwa mwaka 1983, wakafanikiwa kufanya kikao na wakakubaliana. Mwaka 1984 wakenda zao Arusha, wakafanya kikao wakakubaliana sasa bosi wa BAKWATA atakuwa ni shehe mkuu wa Tanzania na anayefuatia atakuwa ni makamu mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Hapo ndipo tunapotaka kuanzia kwa sababu Waislamu wanalitaka hilo.
Katiba ya BAKWATA inatokana na Qur'ani na Sunna.
Kwa mujibu wa waliokuwepo wakati huo, waliweka mistari ambayo inaonekana katiba inafuata Qur'ani na Sunna. Lakini hata wanaoitumia leo hii hawaendi nje ya Qur'ani na Sunna.
Asante. Sehemu ya kwanza ya katiba ya BAKWATA inasemaje?
Kama tulivyosema sehemu ya kwanza, mimi itabidi nisome sehemu ya kwanza, na hii imenukuliwa toka mwaka 1967. Maneno haya yamenakiliwa kwa kila mabadiliko ya katiba.
Ya katiba hiyo.
Na katiba sio kwamba ilikuwa inatungwa mpya, walikuwa wanafanya marekebisho ya kipengele fulani.
Ya kipengele fulani. Ewa.
Maneno yao yalikuwa yanasema hivi: sisi Waislamu wa Tanzania, kwa kuwa tunaamini kama Waislamu wengine wote ulimwenguni kwamba Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake wa mwisho, hapana tena mtume mwingine baada yake.
Ndiyo. Sallallahu alayhi wasallam. Huo ni utangulizi.
Utangulizi. Hicho ndo kiapo ambacho kwa niaba ya Waislamu wamekiapa hao waliokuwepo, na kinaendelea kuapishwa mpaka katiba iliyopo sasa ambayo unayo hapo.
Definition hiyo specific kabisa inaonyesha kuwa katiba hii inaendana na Qur'an, lakini pia inaendana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na sunna. Kwa kiapo hiki tu peke yake.
Kwa kiapo hiki peke yake, kama kiapo
Maana hiki ni kama kiapo. Yaani sisi wa Tanzania, Waislamu wa Tanzania, kwa kuwa tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake tena wa mwisho na hatokuja mtume mwingine.
wa Tanzania. Ewa. Sallallahu alaihi wasallam. Ewa.
Hii ni shahada.
Ewa. Hakika.
Kwa hiyo ukishatoa hii, maanake wewe umeshakuwa Muislamu na umeshakuwa Mbakwata.
Kwa maana yake,
Tena hapa wameshasema kwamba Waislamu wa Tanzania
kwa hiyo Muislamu yoyote wa Tanzania ni BAKWATA.
aishaingia kwenye kiapo hiki. Na kwa ushahidi tulionao, ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka ilivyokuwa imeundwa, ukiangalia katiba ya mwaka 1954 ambayo ilikuwa inabeba katiba ya Tanganyika. Ukaja na ile ambayo imefikia mpaka 1977, tuchukulie mwaka 77 baada ya kuwa TANU na ESP zimeungana, ikatengenezwa katiba moja, na hilo ndo asili sasa ya kuanzia hapo. Hizo katiba ndo zinazozungumzwa, hata kama ni marekebisho ni hiyo hiyo mwaka 1977. Zinasema kabisa sisi wa Tanzania tumeamua kadha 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 kadha. Maana yake nini? Ni kwamba yeyote aliyekuwepo wakati haya maneno yanaandikwa, yeyote ambaye atazaliwa baada ya maneno kuandika, hata anayezaliwa leo, maana yake anaingia kwenye katiba ile,
Baada ya maneno kuandikwa. Ndio. Anaingia kwa maana yeye ni Mtanzania.
ni Mtanzania.
Na hapa leo hata atakayezaliwa yoyote, hata mtoto kazaliwa, anaingia Baraza Kuu.
Ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ni BAKWATA tu, yaani kwa hiki kiapo ambacho kimesajiliwa kule.
Maana yake ni BAKWATA. Kwa hiki kiapo hichi. Ewa.
Kwa hiyo huyu ni Mtanzania ambaye ataingia humu, ni Muislamu, lakini awe na shahada, na ndio maana kuna sharti kwa kama kuna watu wengine wanaamini kuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haingii humu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kama kuna mtu anaamini kuna nabii mwingine ambaye sio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haingii humu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ala, hapo sasa umenifahamisha kitu na natamani mtazamaji aweze kufahamu. Wakati wanaapa wale viongozi wanaapishwa, hupewaga Qur'ani, lakini pia anasoma na kiapo.
Ndio
Maana yake hapa anathibitisha kuwa kwa maana yeye ni Muislamu, lakini pia anaapa kupitia katiba ambayo ya serikali ambayo kama Mtanzania.
ni Muislamu kama Mtanzania. Sasa iwe ulishiriki au ukushiriki, maadamu waliokaa wakakubaliana, kama ambavyo kuna watu walikubaliana kutunga hii katiba ya jamhuri, wengine hata hatujazaliwa, tumo mle mle.
Kushiriki. Ndio.
Kwa hiyo hapa katiba ya BAKWATA inakuwa hivyo. Lakini hicho ni kiapo namba moja na kimepewa preface ya peke yake. Ukija A, unaona inasema kwa kuwa tunaamini vile vile kwamba Qur'ani na Sunna ndiyo vitu viwili vikubwa ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameviacha katika umma wake, na kwamba ili tuongoke ni lazima tuvisome, tuvizingatie na tuvifuate barabara.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa tunaamini.
Hao sisi wa Tanzania huko,
Kwa kuwa tunaamini.
sisi Waislamu,
Statement hiyo tu. Kwa kuwa tunaamini
exactly, Qur'ani na Sunna.
na sunna.
Haya. B, na kwa kuwa tunakubali, huku ni kwa kuwa tunaamini na kwa kuwa tunakubali kwamba ni wajibu wetu kuendeleza na kuimarisha itikadi yetu, na kwamba kuna haja kubwa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano, umoja na uadilifu miongoni mwa Waislamu nchini.
Ewa.
Kwa hiyo basi tumeamua kuunda chombo cha kudumu cha kuratibu, kusimamia na kuongoza shughuli zote za Waislamu nchini. Hiyo ndo BAKWATA.
Kwa kuwa tunakubali, yani tumekubali baada ya kuamini, sasa tumekubali vitu viwili ambavyo watu wenye akili timamu na mtazamaji anayetutazama atambue hilo.
Ewa. Ehe. Ehe.
Kwa kuwa tumeamini, lakini pia tumekubali
Tumekubali kwamba ni wajibu wetu kuendeleza na kuimarisha itikadi yetu. Itikadi gani? Ya Kiislamu.
ya Kiislamu.
Na kwamba kuna haja kubwa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano miongoni mwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, umoja na uadilifu miongoni mwa Waislamu nchini. Kwa hiyo basi tumeamua kuunda chombo cha kudumu cha kuratibu, kusimamia, cha kudumu,
Tumeamua chombo cha kudumu. Ni chombo cha kudumu, cha kuratibu, kusimamia, kuongoza shughuli zote za Waislamu nchini.
kusimamia na za Waislamu nchini. Hiyo ndio utangulizi wa swala zima linaloitwa BAKWATA. Kwa hiyo hapa nilichotaka tu kila mtu aelewe kwamba tunapozungumza BAKWATA ni lazima ajue hawa Waislamu walishakula kiapo juu ya kuongoza hawa Waislamu
Mimi nikuweke pozi hapa kidogo. Na ndio hapo ambapo nilipokuwa ninapataka mimi kugusia, kwa sababu haya ni makubaliano. Na kama ni makubaliano haya ukiyatazama yanaendana na Qur'ani, lakini pia yanaendana na Sunna.
na Sunna.
Manake waliokaa kutunga jambo hili ni walikuwa watu wabobezi kwa namna kubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu ukitazama tu lugha zilizotumika ni lugha ambazo zinaonekana ni lugha za kidini. Sio lugha tu kwa maana lugha nyepesi, manake kwanza, yani sio usiasa, kwanza kuamini, lakini pia kukubali.
Sio za kisiasa hizi. Sio za kisiasa. Sio za kisiasa hizi.
Ili maana yake uwe Muislamu si unatakiwa uamini, alafu si unatakiwa ukubali.
Ukishaamini si ndio ukubali sasa. Unamwamini mtu au unakiamini kitu alafu ukikubali, unakikataa, haiwezekani.
Unamwamini mtu ukikubali? Hapana. Mimi unazidi kunifungua kwa sababu mimi nilikuwa nina ukakasi.
Na ndio lengo la kuja hapa. Lengo la kuja hapa kwako ili tuweze kulieleza hili jambo. Yaani katiba ya BAKWATA waielewe. Maana hii katiba ukumbuke hii ina umri wa watu, ina uzee wa watu. Yaani hii katiba, yani hii BAKWATA ina watu, ina uzee. Yaani ni chombo ambacho kina zaidi ya miaka 60, sio chombo tu cha kawaida, yani mtu akakibeza tu alafu tusikiongelee.
Ewa.
Yaani tutakuwa ni watu wa ajabu sana. Unaona? Lazima tukiongelee na tuangalie asili yake ili mtu anapojadili jambo kinachoitwa BAKWATA. Kwa sababu wapo vijana, sikatai, vijana kama wewe, wapo watu wakati kama mimi, wako ndani ya BAKWATA. Lakini inawezekana hawajui hata hiki chombo watu wamekifikishaje hapo. Yaani kimefikaje? No.
Afu ni chombo cha kudumu.
Ni chombo cha kudumu. Na hili ninalosema chombo cha kudumu, msajili kasajili hii neno. Yaani sio kwamba hiki ni chombo cha muda, sijui cha kushughulikia watu fulani.
Hichi ni chombo
Hiki ni cha kushughulikia watu wote wa Tanzania hapa nchini.
Waislamu na kudumu kwa sababu kuna vyombo vingine au kuna taasisi nyingine zina muda.
Waislamu ndio. Zina muda maalum.
Hapa ndio manake hapa manake kwa muda gani ambao mmeweka?
Watajuana sasa huko kwa muda gani? Kwa sababu kuna taasisi zinaundwa kwa jambo fulani, likimalizika ndio taasisi imeishia hapo.
Kuna sehemu ambayo mimi nitakuja kuzipata.
Sasa si swala la kusimamia na kuratibu ushirikiano na umoja kwa Waislamu lina muda.
Kuna kitu ambayo natamani mimi nikipata na mtazamaji najua anakitaka, lakini najua hapa kwenye hii chombo cha kudumu, pigia mstari mtazamaji na uwekee nukta hii. Kuna maswali mengi hapa yatakuja kuibuka. Tuendelee mbele kwanza.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ya utangulizi kama nilivyosema, hiyo ni sehemu ya kwanza ya utangulizi. Na nilishasema utangulizi lazima kuwepo na kiapo ambacho sasa wewe tunataka tukujue unataka nini, wewe ni jambo, kabla hujaingia kwenye madhumuni, wewe ni nani na una jambo gani?
Kiapo.
Lakini nimesema hivi, ndani ya utangulizi, yani sehemu ya kwanza ile ya utangulizi, lazima tujue lugha, hadhi, alama na makao makuu yako. BAKWATA inasema hivi, jina la chombo hiki ambacho tumekieleza hapa kwamba kwa hiyo basi tumeamua kuunda chombo cha kudumu ni hiki. Wanasema hivi, litakuwa ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwa ufupi BAKWATA, ambalo baadaye mara kwa mara katika katiba hii litatajwa kama Baraza Kuu au BAKWATA kwa ufupi.
Kwa lugha mbili, imma litaitwa Baraza Kuu au imma itaitwa BAKWATA.
Itaitwa BAKWATA kwa ufupi. Lakini lengo utakapoona Baraza Kuu au ukaona BAKWATA, maana yake ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
BAKWATA. BAKWATA.
Hiyo namba moja. Lakini kuna hadhi. Nilizungumza kitu hadhi, kama watazamaji na wewe utakuwa unakumbuka, nikasema hadhi. Angalia hadhi ya BAKWATA. Nasema Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA litakuwa ndio chombo pekee cha kuongoza Waislamu na litakuwa na kauli ya mwisho katika kulinda, kutetea na kueneza Uislamu na nadharia yake nchini kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi. Mimi hapa nilipokuwa ninawaza na kufikiri kuhusiana na Chombo cha kudumu, maanake ndio hadhi hapo, si ndio? Maanake ndio hadhi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, litakuwa ndio chombo pekee cha kuongoza Waislamu, maanake kwa kuwa ndio chombo cha kudumu, si ndivyo?
Ndio. Na ndio hicho ambacho tumesema namba 2, hadhi. Na tukikumbusha tu kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA litakuwa ndio chombo pekee cha kuongoza Waislamu na litakuwa hilo baraza na kauli ya mwisho katika kulinda, kutetea na kueneza Uislamu na nadharia yake nchini kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo tunarudi kule kulikosema inafuata Qur'ani na Sunna, bado wanaendelea kukariri.
Manake Baraza Kuu au BAKWATA ndio lina kauli ya mwisho kwa Waislamu katika mambo yao, ikiwa ni kutetea, ikiwa ni kulinda.
Ikiwa ni kutetea, yani na nadharia zake zote, kwa maana nadharia zake yanayojitokeza, namna ya utetezi, namna ya kushauri, namna ya kuwakilisha, namna ya kufanya chochote juu ya Waislamu katika mamlaka zingine. Hiyo ndo maana ya nadharia zake na vitu vingine ambavyo vinafuatia pale.
Hapa nitakuwa na maswali mengi sana, lakini mtazamaji unayenitazama, subiri, najua unayo, lakini tuweke pembeni, tutaendelea tu mpaka tutapata nini hasa tunayoyakusudia.
Naam.
Lugha yake ni ipi?
Lugha yake ni Kiswahili na wakati mwingine Kiingereza na wakati mwingine Kiarabu.
Hiyo ndo lugha ya katiba ya BAKWATA.
Ndio katiba ya BAKWATA. Kwa hiyo ukituandikia lugha ya Kiswahili, sio unapeleka BAKWATA, lugha ya Kiingereza sio unapeleka BAKWATA, sijui lugha ya Kiswahili nani Kiarabu, hizo ndo lugha zake.
Ya Kiarabu inapokelewa na inaweza kutolewa maelekezo kwa ufafanuzi.
Kwa hiyo kwa ufupi hayo ndio baadhi ya eneo, hiyo ndio sehemu ya kwanza. Ama sehemu ya pili sasa ndio itakuja kwenye madhumuni alafu na muundo wake.
Bado mimi nahisi bado sijajua alama ya Baraza Kuu. Alama yake ni ipi? Kwa sababu kila kitu lazima kiwe na alama.
Ama kwa hakika alama za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania zimeelezwa katika ukurasa wa 3 wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania namba 7. Anasema alama rasmi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania itakuwa ni bendera ya rangi ya kijani, yani wanasema kijani mgomba, iliyozungukwa na ufito wa rangi ya dhahabu yenye alama ya mwezi mchanga na nyota katikati yake na maandishi ya Kiarabu chini yake yasemayo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kwa rangi ya dhahabu. Bendera nyeusi yenye ufito wa dhahabu pembeni yake kuna maandishi ya dhahabu itakuwa ni ya Mufti. Kwa kimsingi alama yetu ya BAKWATA inakuwa ndani ya bendera kama tulivyo kama ilivyosomwa hapo.
Ya bendera kama ilivyoelezwa. Maanake ikionekana hiyo inaonekana kwamba unaona ujue ndio BAKWATA.
Yaani ukiiona hapo ujue ndio BAKWATA sasa. Na zile rangi ndizo hizo zinazoiongoza BAKWATA.
Inaongoza BAKWATA.
Na utaona kwenye ufito. Hapa kuna bendera aina mbili. Kuna bendera ya kusimika nje ya ofisi au ndani ya ofisi, na kuna bendera inayotembelea Mufti, na kuna bendera inayotembelea Baraza la Ulama na mashehe wa mikoa. Hivyo vitu vingine tutakuja kuvieleza.
Makao makuu yake.
Yako Dar es Salaam na kwa sasa yanaandaliwa makao makuu Dodoma.
Kwa hiyo makao makuu yanaweza kubadilika.
Naweza kwa si mnaeleza tena, mkibadilisha makao makuu mnaenda kwa msajili, mnamwambia bwana tumebadilisha makao makuu itakuwa hapa, au tumeongeza makao makuu ndogo itakuwa hapa.
Mnaeleza. Kwa sasa lazima,
Chochote utakachokifanya na kukibadilisha lazima msajili akijue. Ndio maana yake.
ndugu mpenzi mtazamaji, ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, nilikuwa na Sheikh Said Taibu, walillahi alhamdu, tukiwa tunaeleza kwa udadavuzi wa hali ya juu sana katika kipindi chetu maalum kabisa. Nikwambie ya kuwa huu ni mwanzo wa kipindi hichi, basi endelea kutufuatilia katika kipindi kijacho insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu ni kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran.
Unaangalia Al Kheri Online TV.